Mtihani, kigezo cha kuthibitisha ufanisi katika shughuli za kujifunza. Kigezo hiki hutofautiana kati ya nchi moja na nyingine. Wanafunzi wametumia muda mrefu kuogopa, kuchukia na kutopenda mitihani. Siku ya mtihani inapokaribia, mwanafunzi atahisi shinikizo kufaulu katika mtihani ujao. Jambo la kufurahisha kuhusu mtihani ni kwamba wanafunzi wengi wanajali tu kupata alama za juu. Wao ni vigumu milele kushangaa ni nani aliye nyuma ya wazo hili la mtihani. Kulingana na vyanzo vya zamani vya kihistoria, mitihani ilivumbuliwa na Henry Fisker, mfadhili na mfanyabiashara wa karne ya 19. Aliunda mitihani ili kuonyesha ujuzi wa ujumla wa wanafunzi katika masomo na kupima uwezo wao wa kutumia ujuzi wao. Henry Fisker alikuwa mtu ambaye alisafiri kwenda Marekani na sehemu nyingi nyingi za dunia. Wazo lake la mtihani lilizingatia mambo makuu mawili: vipimo vya ndani na nje. Alisisitiza kuwa tathmini hizi zingepima kwa kiasi gani wanafunzi wanafahamu kile ambacho wamefundishwa. Henry ni mmoja wa watu wa kwanza kuwa na falsafa kuhusu mtihani. Falsafa yake imetengeneza historia ambayo wengi wetu tumejifunza. Tukutane katika wakati mwingine katika kipindi kingine, tukipewa nguvu zaidi na Alvard Ramani, wabobezi katika usanifu wa ramani za majengo mbalimbali, yaani binafsi, ya kibiashara, taasisi na mengineyo.